Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kamishna wa polisi jamii kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ali Musa Ali amesema wamegundua kasoro nyingi katika mfumo wa polisi jamii kutokana na wananchi pamoja na viongozi wa ngazi ya mitaa kuona kwamba polisi jamii ndiyo suluhisho la uhalifu. Kamishna Ali amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na watendaji wa serikali ya ngazi ya mitaa kutoka katika kata ya Zakawe, Wazo na Goba kwa lengo la kujua changamoto za kihalifu zilizopo katika maeneo hayo.
Kwa hivyo vikundi vya ulinzi shirikishi, jamani, ukweli sio dawa ya kila kero tuliokuwa nalo katika nini? Mitaa. Na ndio maana nyinyi mnanung'unika. Ndio maana nyinyi mnasema tuna kero hili, tuna kero hili, tunaenda kituoni tunaambiwa hichi, leta RB. Sasa unajiuliza RB ije wipi? Ije kwanza mhalifu alafu ndo RB. Sijui fedha inamwaga maji machafu, sijui na mwingine atasema hichi, bado wizi upo. Kwa sababu gani? Tulitegemea vikundi vya ulinzi shirikishi peke yake, wakati kumbe sisi tunachotaka tufuate mfumo wa polisi jamii.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Masuala ya udhibiti wa usafi na usimamizi wa mazingira yanaweza kufanikiwa pale tu ambapo wananchi watapewa elimu ya kutosha ambayo itamwezesha kuliona suala hilo ni kama jukumu lake la kila siku na si kwa kulazimishwa au kusubiri serikali ndiyo imfanyie. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa uhamasishaji wa usafi wa mazingira kutoka shirika lisilo la kiserikali la Kijerumani la Borda, Bi Joyce Musira, wakati wa uzinduzi wa kituo cha kupumzikia wananchi hasa watoto katika eneo la Mikocheni B ambalo hapo awali lilikuwa ni dampo la kutupia taka, pamoja na kukabidhi zawadi kwa washindi wa shindano la usafi wa mazingira.
Changamoto kama BODA tulipogundua kwamba hatuhitaji nguvu ya utekelezaji wa sheria, tulichokifanya ni kushindanisha. Kwa ushindani huu wa mitaa misafi, wananchi wenyewe wanachukua muda wa kushiriki kutoa madampo yasiyo rasmi katika mitaa, kuweka wakandarasi na hatimaye kuweza kusafisha mtaa na kuweka mifumo iliyo rasmi ya uzoaji wa taka katika mitaa yao husika.
Yakatokea haya mashindano ya wenzetu wa BODA wakaamua kuanzisha mashindano ya kutunza kingo za mito, hasa mto wa Mlalakuwa ambao mitaa mitano imepitia, miongoni mwao na sisi Mikocheni B. Lakini wakasema na kuangalia mitaa ya ndani kwa ujumla tunafanyaje kutunza mazingira. Kwa hiyo tulipoingia kwenye ule ushindani ulikuwa wa zaidi ya mwezi, tumeenda kwa hatua, kwa kila hatua tulikuwa tunakwenda wao walikuwa wakishindanisha na hatimaye tukashinda.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ubovu wa barabara katika maeneo mengi ya mtaa wa Mikocheni jijini Dar es Salaam umesababisha bajaji nyingi katika eneo hilo kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi kwa hofu ya kuharibika kwa vyombo hivyo. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wa bajaji wameiomba serikali kuzifanyia ukarabati barabara hizo ili kuweza kupitika kwa urahisi kutokana na barabara hizo kujaa maji yanayotokana na kupasuka kwa baadhi ya mabomba ya maji.
Hizi barabara kuharibika, yani hata sisi wenyewe tunashangaa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu tunashangaa kuona barabara ni mbovu, umeona miundombinu haiko sawa, maana kila unapozunguka ukienda huku ukienda kule, yani njia zipo sawa, na ukizingatia Mikocheni ni jina kubwa, umeona. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine tunakuwa tunashangaa kwa nini inakuwa hivi. Na kwa upande wetu sisi tunakuwa na changamoto sana, kwa sababu njia zinapokuwa mbovu nakuta bajaji zinaharibika, masraida, umeona, madimbu yale ya maji, umeona.
Sisi serikali tunaiambia kwamba tunaomba kwamba ikumbuke hizi barabara, kwa sababu sisi ni wajasiriamali, tunalipa kodi, tunalipa vibali, kila chochote tunachokitaka kwa ajili ya vyombo vyetu kulingana na sheria za nchi tunafanya. Lakini sasa tunashangaa kuona barabara zimeachwa. Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba izikumbuke hizi barabara, kwamba izitengeneze.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.